Pole sana tatizo likupata.
Asante.
Nilivyosikia hili jambo nilishtuka sana. Hivi ni kwa nini kutoa changamoto zako wakati wa kikao? Na wakati wa kikao tunasema kila mmoja aeleze changamoto yake. Wewe kwa nini ulinyamaza kimya?
Hili jambo mwanzo kwangu lilikuwa rahisi mno, na hata nilipoangalia kwenye mizimu yangu lilikuwa sio gumu la kulishindwa kulifanya mwenyewe. Lakini baada ya siku na muda mchache, Malkia Ekela alinizidi nguvu.
Malkia Ekela? Kivipi?
Aliniwahi.
Huyu Malkia Ekela ni nani?
Tatizo lilianzia hapa. Kuna mama alikuja ofisini. Baada ya kumwangalizia, ilionekana alimuua ndugu yake. Alienda kwa mganga, mambo yakawa ndivyo sivyo. Ila katika harakati za kumsaidia huyo mama ndipo alitokea Malkia Ekela. Kiu kubwa ya Malkia Ekela ni kumwangamiza mteja wangu na familia yake. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mteja wangu bado hajajua Malkia Ekela ni nani. Mimi mwenyewe ninavyokuambia bado sijajua Malkia Ekela ni nani. Na kwa nini kiu yake kubwa ni kutaka kumwangamiza mteja wangu. Jambo hili tumuulize mkuu wa mizimu. Ili jambo nahisi tumuulize mkuu wa mizimu, atakuwa analifahamu.
Itakuwa ni vizuri sana. Inabidi tumwahi kabla yeye atuwahi sisi.
Nafikiri mnafahamu kwamba tumempoteza mwanachama wetu mmoja.
Ndiyo mkuu wa mizimu.
Na hili tukio amelifanya Malkia Ekela.
Mkuu wa mizimu, samahani, mimi nilikuwa nataka kujua huyu Malkia Ekela hivi ni nani na anataka nini kwetu? Kwa sababu sisi hatuna ugomvi na majini. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii vita inatoka wapi na inatokana na nini. Ni vema tukalifahamu hili.
Hii shida imeanzia kwa mganga mwenzenu, Mganga Kisimbe. Kulikuwa kuna mteja anamtibia, huyo ndo ameleta shida. Na kama mnavyojua, mnapotibia wateja wenu waliorogwa, unaanzisha vita na yule aliyemroga.
Kama alivyosema mwenzetu, huyo Malkia ni uzao wa nani?
Huo uzao ni uzao wa mteja aliyekuwa akitibiwa na mganga mwenzenu Kisimbe. Huyo mteja wakati anafanya yake ya kuhitaji mali na mtoto, alisababisha kuua kiumbe kisichokuwa na hatia ndani ya tumbo la mdogo wake. Na huyo kiumbe kilichokuwepo ndani ya tumbo la mdogo wake ndo huyo Malkia Ekela. Na ndio maana ana hasira sana, maana aliuawa wakati akiwa tumboni mwa mama yake ambaye ni mdogo wake na huyo mteja wa mganga mwenzenu ambaye jina lake ni Mama Odemba. Kwa hiyo amekuja kulipiza kisasi kizito.
Sasa basi, inatupasa tuwe waangalifu, haswa kwa wateja tunaokuja kuwapokea na kuwatibia. Vitu vingine muwe mnavimulika kwanza. Tunajua mzee, majini ni wakarimu, lakini kwa huyu si mkarimu, analipiza kisasi. Kwa nini aliuawa akiwa ndani ya tumbo la mama yake? Sasa mganga Kisimbe anapomtibia yeye hataki, anahitaji kulipiza kisasi kwa mama Odemba.
Tunashukuru sana mkuu wa mzimu kwa kutufungua masikio. Nilikuwa na swali moja tu kwako. Je, tutaweza kumdhibiti Malkia Ekera?
Safari hii haupambani tena na Malkia Ekera, pambani tena, unapambana na nafsi ya tatu ya kuzimu uliokuwa ukiipigania. Imepewa mamlaka makubwa sana na Malkia Ekera. Kwenye ulimwengu huu Malkia Ekera hayupo.
Atupambane na Malkia Ekera? Sasa tunapambana na nani?
Tunapambana na nafsi ya tatu ya kuzimu. Hii nafsi haijawahi kula wala kuzungumza. Nafsi hii ameitengeneza mwenyewe Malkia Ekera. Na ameipa mamlaka makubwa sana kwenye hii nafsi. Nadhani mganga Kisimbe anaifahamu nafsi hii. Na laiti ningelijua wakati napambana na Malkia Ekera ningemaliza. Kwa hiyo basi tuna kibarua kizito. Hii nafsi ya tatu itatusumbua sana, itatumaliza.
Basi mkuu wa mizimu, kwa hatua hii tuna haja ya kurudi katika makaburi 7 ya zamani ya mizimu, kwa sababu hii sasa imeshakuwa ni hatari, hatujui hatua za mwisho zitakuwaje.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo. Kuna haja ya kurudi kwenye makaburi ya watukuka waliotukuka. Ipo hiyo haja, maana tunakoelekea ni pazito.
Nashukuru nimekukuta. Tumehangaika, nimekanyaga hapa zaidi ya mara 100 na kutafuta. Sikupati, hata yule kijana kahangaika kama nini. Mwanangu ulikuwa wapi?
Nikimwambia nilipigwa nitamkatisha tamaa mteja wangu na ataacha kuniamini. Ngoja tu nimdanganye. Nilikuwepo mama, ila nilikuwa na mapambano mazito na Malkia Ekera.
Malkia Ekera tena?
Tulikuwa tunapambana kuzimu. Vipi? Vitu vyangu vipo?
Mwanangu, nilivyokuwa nikija kukufuatilia fuatilia hapa, nilivyorudi nyumbani nikakuta kondoo hayupo, ameniachia kamba tu. Kwa hiyo niliumia, lakini fanyeje? Kondoo wangu alimuiba.
Pole sana mama.
Asante.
Sio makusudio yako. Nisamehe mimi mwanao.
Asante sana. Nashukuru, nimefurahi sana.
Asante sana mamangu, tuko pamoja na michakato inaendelea.
Haya, nitamfikishia salamu Hosea, umesharudi.
Sawa mama, mimi nipo na michakato inaendelea.
Haya, Haya mwanangu.
karibu sana mama.
Kuta za geti la tatu zimeshafunguka na Malkia Ekela ameshafungiwa.
Kufika geti ya tatu ni wajibu wake, atumikie adhabu yake. Kinachoniumiza mimi, aliyoenda kumpa nguvu ametafuta matatizo.
Ni kweli inaniumiza kichwa. Ni aheri andemkabidhi Odemba kuliko alivyoenda kumkabidhi nafsi ya tatu ya kuzimu.
Sasa tunatakiwa hizo nguvu kuzinyang'anya.
Ni ngumu sana kunyang'anya nguvu kwa nafsi ya tatu ya kuzimu. Labda tujaribu bahati yetu.
Tutaweza kwa sababu ana maadui duniani, ana maadui kuzimu.
Nimekuelewa Malkia wa kwanza wa kuzimu.
Ila tumeongeza tatizo kubwa sana. Nafsi ya tatu ya kuzimu na mazungumzo na wewe. Nafsi ya tatu ya kuzimu na mazungumzo na wewe. Nahitaji nguvu alizokupa Malkia Ekela. Nahitaji na nguvu ulizochukua kwa mganga wangu. Nahitaji na ufundo uliochukua kwa mganga wangu. Nahitaji na nguvu za kuzimu.
Nahitaji nguvu ulizochukua kwa Malkia Ekela. Nahitaji nguvu ulizochukua kwa mganga wangu. Nahitaji ufundo wa nguvu tano za kuzimu. Umejitazama hicho unachokizungumza? Sikiliza nikwambie, Malkia wa kwanza wa kuzimu. Kwanza nina kisasi na nyinyi. Mmemfunga malkia wangu. Msipotazama nyote mtarudi geti la saba, sio la tatu ambalo yupo Malkia Ekela. Na wakati mwingine ukiniita, niite kwa sababu za msingi na zinazotakiwa uniite kuzungumza na mimi. Mtakuwa salama kuanzia binadamu pamoja na nyinyi wa kuzimu mpaka pale mtakapomrudisha Malkia Ekela kwenye ulimwengu huu. Bila shaka umenisikia. Sitegemei upumbavu tena kuniita mimi nafsi ya tatu ya kuzimu.
Odemba.
Mama.
Unatakiwa uwahi haraka sana kwa mteja wako Mama Odemba, maana nafsi ya tatu iko pale, na ukichelewa kidogo anakufa.
Sawa mkuu. Asante sana kwa taarifa mkuu.
Mwanangu. Jamani mwanangu.
Mama,
Mwanangu.
nilikumisi sana.
Nizidi mimi mwanangu. Baada ya kuteseka muda wote leo umeamua kurudi. Jamani. Karibu.
Asante mama.
Zali. Karibu mwanangu. Mbona unakwama? Una shida gani?
Mama, nimebanwa sana na haja. Naomba niende kwanza chooni.
Sawa. Nenda mwanangu, nenda. Nenda. Sawa. Nafuu mganga Kisimbe umekuja. Karibu.
Hiyo nafsi ya tatu ya kuzimu iko wapi?
Nafsi ya tatu? Nafsi ipi?
Sio uliokuwa naye hapo unaomfanisha na mwanao Odemba?
Odemba. Yuko chooni.
Kamuite.
Hayupo.
Mama, yule uliokuwa naye hapa sio mwanao Odemba.
Sio mwanangu Odemba?
Ndio.
Kivipi?
Ile ni nafsi ya tatu ya kuzimu.
Mganga, mimi mwanangu namjua. Uje uniambie sio mwanangu, nikueleweje sasa?
Na kwa taarifa fupi nilokuja nayo hapa leo, kuanzia leo na kuendelea. Kwanza Malkia Ekela amekufa.
Amekufa. Afadhali. Mungu kanisikiliza.
Hakuna cha wafadhali mama. Yaani kama vita ndo kwanza tunaianza upya. Na kama balaa ndo kwanza limeanza. Malkia Ekela nguvu zake zote ameziwekeza kwa nafsi ya tatu ya kuzimu. Yule nilokuletea wewe na ukamwona kwa macho yako.
Sio Odemba yule. Sasa akija tafanyaje?
Akija mtu yoyote mama anayefanana na mwanao Odemba, usimpokee hapa. Mwanao Odemba nitakuletea mimi. Sijui unanielewa mama?
Sawa.
Hatari, unanisikia?
Nimeshakusikia. Nimekuelewa. Sasa mimi nifanyeje jamani? Najua mwanangu amerudi, kumbe hajarudi. Sasa kwanza katokaje pale chooni? Sijasikia hata mlango ukifunguliwa. Inawezekana sio yeye kweli.
Kiukweli nimefurahi sana kukuona kwa mara nyingine, kwa sababu wasiwasi wangu ilikuwa ni wapi tunaweza kukupata.
Nitangulize kwanza kuwapa pole. Pole ni sana.
Sisi tumekwisha kupoa kwa sababu tumekuona.
Mimi nilikuwa na mapambano mazito na Malkia Ekela.
Nataka uniambie, Malkia Ekela umeonana naye?
Sio kukutana naye tu Hosea. Tulienda kupambana vita kuzimu na mtanange ulikuwa mkubwa mno kati yangu mimi na Malkia Ekela. Ila mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Malkia Ekela hatunaye tena. Yaani inamaanisha amekwisha kufa.
Bwana, Mungu mkubwa, Malkia Ekela amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba matatizo yameisha sasa, kwa sababu kama amekufa yule kinara hatuna tena matatizo?
Hapana, matatizo bado, kuna masalia yaliyobakia. Ndio maana mpango wangu uko pale pale wa mimi na wewe kukurudisha katika future ya Mama Odemba ili tuweze kulimaliza hili tatizo kabisa.
Okay. Unamaanisha kwamba mpango wako ule wa kunirudisha kuzuia matatizo ya Mama Odemba uko pale pale, sivyo?
Ndio Hosea, Kisimbe nimerudi na michakato lazima iendelee, na mtu ninayekutegemea pekee ni wewe, unaweza kunisaidia, labda tu uniangushe.
Hapana, mimi siwezi kukuangusha kwa sababu hata sisi tegemezi letu kubwa ni wewe ambaye ni mganga Kisimbe. Kwa kuwa umesema kwamba tukifanya hivyo matatizo yataisha, basi tutafanya, kwa sababu hata mimi nipo kwa ajili ya kuzuia matatizo. Hata matatizo ambayo nayapata mimi sitaki niendelee kuyapata, nimechoka. Kila siku kumwogopa mtu mmoja utafikiri ndio kaiumba dunia bana. Nishachoka kiukweli.
Sawa Hosea, Kisimbe nimerudi na michakato inaendelea, kwa hiyo lazima tulifanikishe hili. Asante Hosea, usiniangushe, nakutegemea sana.
Niko pamoja na wewe. Siwezi kukuangusha bana. Trust me.
Asante, nafurahi kuendelea kukuona.
Asante.
Kwa nini umeondoka kwenye mlango wa tatu wa kuzimu? Nimetoka ili niweze kukuuliza, kwa nini umeanza kusaidiana na binadamu? Binadamu sio maadui zetu. Nani kakwambia sio maadui zetu wakati wanatakiwa kulipa makosa yao? Lakini sio sisi, maana inatakiwa alipe Malkia Ekela, ndiye aliyokosewa. Sawa, ufundo uliomkabidhi binadamu ushachukuliwa na nafsi ya tatu ya kuzimu. Najua, ila nitauchukua mwezi utakapoandama. Uweze kuuchukua, maana kesho yetu wote anayo yeye. Ukumbuke mimi ndiyo malkia wa huo ufundo, si mwingine. Hata kama lakini ushamkubali huo ufundo, uwezi kuuchukua. Nitahitaji nguvu za geti ya saba ili niweze kuzitumia. Nguvu za geti ya saba hazitakiwi kwenye ufalme wetu na zishakataliwa. Sasa nitafanyaje? Na ufundo ukumbuke tunautaka. Wanatakiwa binadamu kulipa kwa haya yote yanayotokea. Hebu nisikilize, hatutakiwi kufanya hivyo kwa sababu binadamu sio maadui zetu. Kama hutaki basi, sisi tunachohitaji ni ufundo wa falme wa kuzimu.
Unajua nilipopata habari zako kutoka kwa Kisimbe, inabidi nikutafute. Nataka nijue chanzo cha matatizo yako ni nini.
Yalikuwa mapenzi na kutaka mtoto.
Kivipi?
Sikujaliwa kupata mtoto kipindi hicho ndani ya maisha yangu ya mapenzi na yule mwanaume wangu. Ndipo rafiki yangu akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Alivyonipeleka kwa mganga, mganga alinipa masharti magumu sana. Akaniambia nichome mgomba kisu.
Choma mama, usiogope, choma.
Huu ndio mgomba wangu, uchoma. Choma mama, usiogope. Chukirinya mema. Mama choma. Ukiacha kuchoma mizimu itakuwazibu, haitokuwa na huruma na wewe. Choma mama. Choma mama. Mama choma. Kama giza haijaingia mama. Choma mama. Choma mama. Choma mama.
Hapana!
Odemba, haya ni maono tu, huwezi kuzuia. Haya ni makosa aliyofanya mama yako.
Lakini
Dada, unaniua mdogo wako.
Wewe mtoto wa kike, usimwangalie, utakosea masharti. Mizimu haitokuacha. Chikwayaya.
Hakunifafanulia kama nikichoma labda kitatokea kitu gani. Yeye alinishinikiza na kunikazia, choma mama, choma mama. Nikachoma mgomba. Niliporudi nyumbani nikakuta mdogo wangu amekufa.
Lina. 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 Lina mdogo wangu. Lina.
Dada, unaniua mdogo wako.
Pole sana kwa kukuta.
Asante.
Unajua waganga wengine wanachanganya uganga na uchawi. Hapo ndipo wanapopoteza ubora wa uganga wao.
Sasa mganga aliye mzuri ni yupi na mganga mbaya ni yupi?
Unajua mganga mkweli huwa anasema kitu cha ukweli, lakini huyo kwako wewe alishindwa kukudedavulia kwamba ukichoma mgomba unachoma ndugu yako. Angekwambia ukichoma mgomba tu ndugu yako, wewe usingechoma kile kisu. Eh? Hapo ndio waganga wengi wanapoteza ubora wa uganga wao na uaminifu kwa wateja wao. Na sisi waganga wa kweli tunashindwa kufanya kazi zetu, tunaonekana sisi wote matapeli.
Sasa ndo nimeelewa. Nashukuru kwa kunielewesha. Asante.
Wewe ni nani? Na mbona umefanana sana na mimi? Na hayo mavazi nimezoea kumuona kivaa Malkia Ekela. Sasa wewe ni nani na upo kwenye mavazi ya Malkia Ekela? Kiu yako ni kuhitaji kunijua mimi ni nani. Mimi ni mimi na wewe ni wewe. Na wewe ni mimi na mimi ni wewe. Labda nikuulize swali, kwani wewe ni nani ambaye unaniuliza haya maswali? Mimi naitwa Odemba, ni mtu ninayetafuta uhuru wangu. Kama wewe unaitwa Odemba, basi hata mimi naitwa Odemba. Acha utani. Odemba ni mimi, sio wewe. Au wewe ndio nafsi ya tatu ya kuzimu? Ndio mimi.
Ila hilo jina alinipa Kisimbe, lakini mimi ni nafsi ya tatu ya kuzimu. Kisimbe? Kisimbe ndio nani? Mbona mimi simjui? Usijifanye haumjui Kisimbe. Kisimbe anayejifanya bingwa wa kumsaidia mama yako ili asiweze kupata adhabu kwa yale aliyoweza kuyafanya. Ila nikwambie tu, ujio wangu kukwambia wewe, mama yako anatakiwa kupata adhabu. Usipoweza kufanya hivyo, basi ujue kabisa mamako nitenda naye geti la kuzimu. Ndio kitu kilichonileta kwako. Asante Odemba. Ukamilisho wa utabiri.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Naomba uwalinde vijana wetu, tusije tukapoteza vijana wengine kama tuliompoteza juzi, maana mpaka sasa bado tuko kwenye msiba mzito. Ninaamini mizimu yako ni mikali sana.
Sawa mkuu, nitatekeleza, na huo ndio wajibu wangu kulinda vijana wangu.
Naomba ukalifanyie kazi hili swala. Nakuamini sana na nakutegemea. Walinde. Sawa?
Sawa mkuu, nitatekeleza, na huo ndio wajibu wangu.
Nafurahi kusikia hivi. Asante sana. Naomba ukawasimamie vizuri na kazi waifanye vizuri, na kuamini sana.
Unajua kuna kitu unajaribu kukifikiria, lakini naona kabisa hakiko sawa. Kwa sababu kila napoona siku zinazopozidi kwenda ndio matatizo yanazidi kuzidi. Hivi mmeruhusu vipi wewe na bibi kumruhusu kabisa Malkia Ekela anakwenda kumpa nguvu nafsi ya tatu ya kuzimu, wakati mnajua kabisa kwamba akipata zile nguvu nafsi ya tatu ya kuzimu itakuwa matatizo kwetu, lakini pia itakuwa matatizo hata kwenu?
Sio kwa makusudi yetu bali kwa utawala wake.
Ese, hata kama mnaheshimu utawala wa mtu, lakini heshima yenu inapeleka kuwa maumivu kwa watu wengine.
Nafikiri unajua maagizo ambayo ametuagiza mkuu wetu ni jukumu la kuwalinda hawa vijana. Unalikumbuka
Ndiyo nalijua hilo, lakini adui yetu bado hatujamjua.
haswa? Na hicho ndio kimenifanya nikuite ili tuje kujadili hapa, tupate mwafaka wa jambo hili.
Ndiyo nimekuelewa, lakini futo la tatu limeonekana.
Hapana, tunatakiwa tulipate ili mapambano yaendelee.
Tukifanya hivyo itakuwa vizuri sana, ili tuwe na nguvu za kujitosheleza.
Sawa sawa, umeongea la maana. Jua litakapozama nitakutafuta, usiwe na wasiwasi.
Sawa, hakuna shida.
Nimekuita hapa niweze kukuuliza kitu. Kwa nini wewe ulienda kwa mama yako alafu hujaongea naye chochote? Na isitoshe kibaya ulichokifanya zaidi, umeondoka hata pasipo kumwaga. Kazi yako kunisumbua mimi, kuniagiza sijui kamwambie mama hiki, sijui kaongee naye na hiki. Sasa kama mliweza kuonana, kwa nini umeshindwa kumwambia? Ukweli ni kwamba yule sio mimi, ila ni mtu mwingine ambaye anafanana na sisi.
Kwa hiyo sio mimi niliyeenda pale kumuona mamangu. Umeanza uswahili Odemba. Mama yako sio kichaa mpaka kusingizie wewe kwamba ulikwenda, kwa sababu mpaka mavazi uliyovaa yule mama ameyasema kwamba unavaa kitambaa cheupe chini. Hata kama nishawahi kumsimulia, lakini amekuona dhahiri, inaonyesha kabisa wewe ulikwenda. Sasa ukiniambia kwamba ukwenda, alikwenda nani? Eh? Alikwenda nani? Huo uswahili. Ni kweli hayo unayoyazungumza, wala sio uongo. Umeona? Sasa unachotaka kubisha wewe ni nini? Unachotaka kubisha wewe ni nini? Nisikilize nikwambie kitu kimoja Odemba. Unatakiwa kufikiria kabla ya kutenda. Ukumbuke yule mama alifanya yale mambo pasipo kukusudia, ni bahati mbaya ambapo kila mwanadamu anaweza akafanya pia. Haitakiwi wewe umchukie mama yako, unatakiwa uwe kipaumbele kumtetea mama yako. Kaa chini, zungumza na mama yako. Utabaki kujificha mpaka lini sasa? Mara umtokee, mara upotee. Kuna faida gani ya kunitokea mimi? Mimi nitakupa faida gani? Mama habadilishwi na mama haokotwi. Kama unahisi kuna tatizo, mwambie mama yako kosa lililofanya. Kwanza yule mama alishaungama kitambo. Cha ajabu ni kwamba usumbufu unaendelea kwa mama yako. Nini shida dada? Nini shida? Itafika kipindi utanifuata mimi kunieleza mambo kama hayo, nitakukataa ujue. Nitakwambia uende mwenyewe kwa sababu hii ni usumbufu. Wewe kutumana kama watoto wadogo kila siku. Sijui mama kamwambia hiki, kamwambia hiki. After the end of the day wewe upo na una uwezo kumuona mama yako. Sikiliza my bro. I'm so tired, nimechoka. Umeelewa? Kama mchezo wenyewe ni huo, nimechoka. Nenda kakae na mamako muyamalize. Wewe ni mwanaume. Ukweli ni kwamba yule sio mimi, ila ni mtu mwingine ambaye anafanana na sisi. Kwa hiyo sio mimi niliyeenda pale kumuona mamangu. Mtu mwingine kivipi? Sikiliza, usinichanganye bwana Odemba. Mtu mwingine nani? Ndiyo, ni mtu mwingine. Na maanisha ni nafsi ya tatu ya kuzimu. Hiyo nafsi ni Malkia Ekela aliitengeneza, ambayo toka miaka ya nyuma historia inavyosema ni kwamba alikuwa anakuwa huku akiwa kwenye usingizi, alikuwa anapata chakula huku akiwa kwenye usingizi, lakini chakula cha maajabu. Ila katika chakula cha kawaida hajai kula, kunywa, hata kusema. Sasa Malkia Ekela ameipa uhuru hiyo nafsi. Tujiandae kwa ajili ya mapambano, kwa sababu itatusumbua sana. Na hiyo ni moja ya kati ya nafsi tatu ambazo ni mimi, wewe pamoja na yeye. Lakini huyo sidhani kama atakuwa na huruma na sisi. Jiandae. Sasa kama Malkia Ekela hii mambo mengine tena.
Hivi umeelewa chozungumza mkuu wa mizimu? Amesema hii nafsi ya tatu ya kuzimu ina nguvu kushinda Malkia Ekela. Je, tunaweza kuidhibiti kweli?
Shoga yangu, napata wakati mgumu sana kwa sababu huyo Malkia Ekela unayemzungumzia ana nguvu hatari. Sasa unaambiwa sasa hivi huyu ndo zaidi ya yule Ekela ninayemjua mimi. Unafikiri hicho ni kitu cha mchezo?
Sasa hivi unaonaje? Hizi si nguvu zetu, tuwakusanya zote tukampa mtu mmoja akaenda kupambana na hii nafsi ya tatu ya kuzimu. Eh?
Sawa, sijakataa, lakini tuwe na subira, kwa sababu mkuu wa mizimu amesema ataenda kwenye makaburi saba ya mizimu. Basi tusubiri akirudi tujue kitakuwa nini. Lakini shoga yangu, hivi unajua kuna watu wana uganga na uchawi? Au umelisahau hilo?
Sisi hatutaki huo uchawi wao. Sisi tunachukua nguvu za kiganga tunazifanyia kazi, afu uchawi wao tunawachia wao wenyewe.
Eh? Nani atakubali unavyofikiria? Kila mtu hawezi kufanya kitu kama hicho unachokiwaza, na ni ngumu, hakuna atakayekubali. Kinachohitajika tuwe tuna subira, tujue tutafanya nini.
Sasa unafikiria tunafanyaje?
Hakuna mtu atakayekubaliana na hilo.
Tuwe na subira kwanza, tuone inatokea nini.
Sawa, wacha tuwe na subira.
Sawa.
Hosea, nadhani utakuwa unajiuliza mimi ni nani.
Sikufahamu kweli, na ni mara ya kwanza naonana na wewe. Sijakujua wewe ni nani.
Mimi ni rafiki yake na mganga Kisimbe.
Mganga Kisimbe? Aise, namtafuta sana mganga Kisimbe. Yuko wapi?
Kisimbe yupo, ila kuna jambo nimekuja kukutahadharisha. Siku ya Ijumaa saa 6 kuna jambo litakukuta na litatokea. Nachokuomba usistuke.
Lakini nilitamani niweze kulitambua hilo jambo, kwa sababu kuliko kuishi kwenye fumbo sidhani kama itakuwa sawa kwa upande wangu.
Kwa sasa hapana, ila elewa, kwa sasa hilo jambo litatokea. Ninachokuomba Hosea, usistuke.
Sawa.
Ila una swali lingine unatamani kuniuliza?
Ndio. Nilikuwa ninauliza Kisimbe yuko wapi?
Mganga Kisimbe yupo na utakutana naye. Yupo.
Sawa.
Kuna kazi nimemtuma, lakini yupo kwenye majukumu.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru.
Malkia wa kwanza wa kuzimu, nina ombi moja tu kwako, naomba kuongea na Odemba.
Unataka kuongea naye nini wewe Odemba?
Ninahitaji kuzuia maagano juu ya kifo cha mama yake.
Unahisi kuna mtu ashawahi kuzuia utabiri au wewe ndio uwe wa kwanza?
Tukishirikiana sisi na nyinyi tunaweza kubadilisha future, na huu ugomvi tunaweza tukaumaliza kabisa.
Ili utabiri ubadilike, lazima ife nafsi ya tatu.
Tutaiwaje nafsi ya tatu ikiwa nguvu zinatoka kwenu?
Kila kiumbe kinakufa, lakini inatakiwa kuwa na nguvu za ziada.
Sawa sawa.
Nimekuita hapa kukupa taarifa kwamba Malkia Ekela amefariki, lakini waliohusika kwenye hicho kifo ni wana wa Adamu, ni watu wa dunia hii.
Mama, Malkia Ekela amekufa? Sio Malkia Ekela ambaye nimefanya naye mimi, ambaye anasemekana ni mtu mbaya sana, anaua watu.
Malkia Ekela hakuwa mbaya, walimuua tumboni kwa mama yake, nasi tukampokea geti la tatu. Nami nilikuwa mlezi wa Malkia Ekela ili aje kurudisha kisasi atakapokuwa mkubwa. Naye alipofikia ukubwa akaanza kurudisha kisasi, ila wana wa Adamu Walimuona Malkia Ekela ni mbaya, lakini Malkia Ekela kuwa mbaya. Ndipo akagawa nafsi tatu, akiwa yeye, wewe na mwingine, kama jinsi ulivyokuwa unasikia kwamba mko watu watatu mliofanana. Ni kweli, lakini kisasi hicho hasa kilikuwa cha mama yake.
Yote sawa mama, lakini mbona alimuua mume wangu na wakati yeye mimi ni nafsi yangu?
Yule alikuwa sio mume wako peke yako, alikuwa ni mume wa wote. Nyinyi ni nafsi tatu, lazima mtumie kitu kimoja. Lakini haya yote wamesababisha wana wa Adamu kwa tamaa zao za kutaka mali na watoto kwa waganga, na ndio maana ikatokea hivyo, na hii itawatesa sana wana wa Adamu, na ndio maisha yao wanaoyataka.
I see. Kumbe kuna makubwa mama. Sasa hatima yetu ni ipi?
Ili hatima yako iwe nzuri na kifo chako kisiwe cha maumivu, unatakiwa urudi kwenye geti la tatu kabla mwezi haujaandama, mkaungane mkawe nafsi hii moja na Malkia Ekela.
Kwa nini umekubali kuchukua nguvu kwa Malkia Ekela?
Kizee chenye miaka mingi, nimekubali kuchukua nguvu kwa Malkia Ekela kwa sababu ameniacha kuwa huru. Nakula na kunywa na anaishi katika mazungumzo kama mnaoishi nyinyi. Umesahau kama mimi nilikuwa ndani ya usingizi? Au umesahau kama mimi nilikuwa nimekuwa bila kuzungumza wala kutoa sauti? Ni hivi, nimekubali na nimeridhia kwa sababu Malkia Ekela ameniacha huru. Sasa wewe ni nani unayeniuliza maswali kama hayo?
Mimi ni uzao wa kwanza na ndio maana nakuuliza hayo maswali.
Ni mtu mmoja tu anayetakiwa kuniuliza maswali, sio kikaragosi mwingine yoyote. Na huyo mtu wa kuniuliza mimi maswali ni Malkia Ekela, sio nyie wadudu.
Sasa nitakurudisha kuzimu siku ya leo, maana naona una kiburi.
Kwa nini unagombana na nafsi ya tatu ya kuzimu? Ulivyompiga maumivu yamekuja mpaka kwangu.
Nilichokigundua, Malkia Ekela ameunganisha nafsi tatu katika mwili mmoja.
Kama ni hivyo, Malkia Ekela ameunganisha nafsi tatu katika mwili mmoja, mtawezaje kuweza kuidhibiti ile nafsi ya tatu ya kuzimu? Kwa sababu mnapomuumiza yeye tunaumia na sisi. Sasa mtafanyaje?
Kumuua sisi hatuwezi, wanatakiwa wanadamu wamuue.
Binadamu ndio ataweza kumuua? Hebu nisikilize kitu kimoja. Kama nyinyi mmeshindwa kumuua, wanadamu watawezaje? Na ukumbuke kabisa huyu ni nafsi tatu ya kuzimu, ana nguvu kuliko hata Malkia Ekela. Malkia Ekela amewasumbua mpaka amekuja kufa kwa mbinde. Sasa ndio atamweza nafsi ya tatu ya kuzimu? Mimi nilikuwa ninafikiria kitu kimoja. Ungekaa na wenzako muweze kumdhibiti huyu nafsi ya tatu ya kuzimu, lakini sio kuwaachia wana wa Adamu eti ndio wapambane naye. Ina maana ni kama mnawaachia misala. Sidhani kama kuna mtu wa kumdhibiti nafsi ya tatu ya kuzimu. Sijui, labda zishuke nguvu za Mungu ziweze kuingilia kati, lakini lile kichwa linaonekana bovu kabisa. Sidhani.
Usijali, wataweza kumuua kwa sababu mkuu wao ameenda kuchukua nguvu saba kwenye makaburi saba.
Nakumbuka kuna mtu kama sikosei alizungumzia kuhusu mkuu wa mizimu. Kama ni huyo, kidogo utanipa matumaini kwamba anaweza kupambana naye. Na kama atakuwa ameenda mkuu wa mizimu kwenda kuchukua kwenye makaburi saba walikuwa wanakiabudu, inawezekana wakafanikiwa. Lakini nitamani hata nyinyi muweze kusaidia hili, kuwasaidia wana wa Adamu.
Wengi wananiamini mimi na kunipa heshima kwa kuwa ni mkuu wa mizimu niliyorithi kutoka kwa mababu wa kale, na ndio maana wananiheshimu. Huwa napenda kuamini sana asili yangu ya Kiafrika. Hata nikiumwa najitibia na mitishamba kwa sababu ni asili yangu ya Kiafrika, ninajivunia. Lakini huo ujinga ulioufanya umeleta maafa makubwa sana. Vijana wengi sana wamepotea, vijana wengi sana wameteketea, watu wakubwa, kwa sababu ya upumbavu wa siku moja. Kwa nini usimwamini Mungu? Pesa, magari, nyumba, utajiri, mtoto, vyote ni vya kwake, anakupa yeye. Matatizo yako yamesababisha mpaka mwanao kumweka kikangoni. Unalitambua hilo?
Natambua makosa niliyoyafanya hapo nyuma, na pamoja na kuwa ulikuwa unaongea hapa nilikuwa bado sijaelewa, lakini ulivyofunguka zaidi ndipo nikajua unanishutumu kwa makosa ya nyuma. Naomba nisamehe kwa sababu sikutegemea kama jambo kama hili lingekuwa zito kiasi, na pia sikutegemea kama haya ambayo yanafanyika yangetokea. Nia yangu ilikuwa ni nzuri, nilikuwa nataka mtoto, ndo kilichonifanya nikaenda mpaka huko kote.
Mwanao umemweka kwenye kikango kikali sana. Unajua mwanao yuko wapi?
Hapana.
Unajua mwanao anakula nini?
Hapana.
Anakunywa nini?
Hapana.
Kwa upumbavu wako wa siku moja umesababisha wengi sana kuteketea katika himaya hii.
Nimejifunza kiukweli, nimejifunza kitu kikubwa sana. Nimeamini kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu.
Ningekimbilia kwa Mungu, nadhani mambo haya yote yasingekuwepo. Ila kama pia kuna wenzangu ambao wanapenda kufanya vitu kama hivi, naomba wasifanye. Naomba, nasisitiza, naomba wasifanye kitu kama hiki. Sio kila sehemu utapata msaada, sio kila sehemu pana faida. Hapana, nimeamini kabisa. Ila leo mpaka kesho, kama nitapata wajukuu, nitamsihi mwanangu pamoja na wajukuu zangu, kama nitakuwa niko hai, wasifanye vitu kama hivi nilivyofanya mimi na magumu nilopitia mpaka leo. Na sijui mtoto wangu yuko wapi.
Anayeleta vitu vya thamani ni Mungu, si mwanadamu. Mimi nikiumwa najitibia na mitishamba, naiamini asili yangu ya Kiafrika, si mwanadamu. Sasa tamaa zako umeshindwa kumwomba Mungu akakupatia mtoto, umeshindwa. Umeleta maafa makubwa sana kwenye utawala huu.
Haya yote nayajua, na suruba zote zinazopita najua. Hata mimi pia nateseka, sipendi mateso, sipendi na wengine wanavyotaabika na kufa. Pia sipendi mwanangu apitie mateso na adhabu zilizokuwa zinanistahili mimi. Najuta sana.
Kisimbe, waliokuagiza kuja kupambana na nafsi ya tatu ya kuzimu hawataki maisha yako. Nafikiri unafahamu kuna mganga mwenzenu nimekwisha kumuua, na nitafanya hivyo kila itwayo leo. Unahisi wewe unaweza kupambana na mimi?
Acha kujidanganya, nafsi ya tatu ya kuzimu. Wewe ni mtoto mdogo sana, tumekulea wenyewe, tumekufikisha hapo ulipo, na ukumbuke kwamba wewe ni jini, utarudi ujinini kwenu. Sisi ni mizimu, tutabaki na mizimu yetu.
Hakuna jini mbaya aliyokuja kwenye ulimwengu huu alafu akatoka salama. Maana huu ni ulimwengu wa wanadamu, sio ulimwengu wako. Hakuna.
Hakuna mtu wa kuweza kunirudisha nilikotoka, sababu mimi ndimi mimi na mimi ndimi yule. Nina nguvu, nina uwezo na naweza kufanya chochote ninachojisikia kwenye ulimwengu, kuanzia hapa mpaka kuzimu, kwa kuwa naongea, nakula na kila ninachojisikia ninakifanya. Sikiliza nikwambie, mimi ndio nafsi ya tatu ya kuzimu. Hakuna takataka yoyote kati yenu anaweza kufanya chochote kwangu. Kama mnaweza kujaribu huu mziki, afu nikaonyesha ladha ya mimi nafsi ya tatu ya kuzimu.
Kuwe kijana wako amekwisha pona sasa, umchukue umrudishe kwao.
Amka Odemba. Amka Odemba. Twende.
Nadhani unajua kazi yetu hapa duniani imeisha, na Malkia Ekela amefungiwa geti la tatu. Uko tayari kuondoka?
Ndiyo mama, toka umenielekeza kama mimi ni nafsi ya Malkia Ekela, nipo tayari kuondoka.
Basi tuondoke.
Mke wangu, kiukweli kuna jambo limenitokea leo. Kila napojaribu kulifikiria sioni kama ni jambo ambalo lipo katika hali ya kawaida.
Kitu gani iko mume wangu?
Wakati natokea kumdai yule jamaa tunayemdai pesa yetu, wakati nakuja sasa kuingilia huko nyumbani, kuna kitu kizito kimenipiga tumboni mpaka kwenye kifua. Maumivu niliyoweza kuyasikia sijawahi kwenye maisha yangu kusikia maumivu kama yale. Lakini cha ajabu, nilivyoinama kama kusikilizia yale maumivu na kuja kuinuka, ni mzima wa afya njema. Mpaka hapo unaponiona niko fresh tu, lakini kile kitu kimenipa maumivu makubwa sana na sielewi ni kitu gani.
Asije akawa Malkia Ekela.
Kuhusu Malkia Ekela, hapana, kwa sababu Malkia Ekela tayari tulikwisha kumpoteza. Nilikuwa ninafikiria labda nafsi ya tatu ya kuzimu, lakini pale pia naye hakuonekana. Sielewa, sijamuona nafsi ya tatu ya kuzimu pale. Yaani ni kwamba tu maumivu baada ya kusikia mimi, mwisho wa siku yamepoa.
Wewe utajuaje? Labda inawezekana amekuja kwenye mazingira yao hayo ambao hayaonekani.
Labda mke wangu. Si, kimenishangaza sana.
Mume wangu, tuombe sana Mwenyezi Mungu ili atuepushe na haya yanayoendelea.
Tuseme inshallah atusaidie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja.
Basi sawa mama. Mimi mwenyewe napumzika, lakini jioni nitatoka.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Yaani mtoto umebuka uzuri kama malaika.
Mume wangu. Ah, mume wangu. Ah!
Mimi ni rafiki yake na mganga Kisimbe.
Mganga Kisimbe? Aise, namtafuta sana mganga Kisimbe. Yuko wapi?
Kisimbe yupo, ila kuna jambo nimekuja kukutahadharisha. Siku ya Ijumaa saa 6 kuna jambo litakukuta na litatokea. Nachokuomba usistuke.
Lakini nilitamani niweze kulitambua hilo jambo kwa sababu kuliko kuishi kwenye fumbo sidhani kama itakuwa sawa kwa upande wangu.
Kwa sasa hapana.
Ijumaa saa 6, si ndio hii?
Mama yangu. Mama.
Ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Nilikuwa napitia wakati mgumu mamangu.
Wapi lakini?
Mama, hata mimi sijui.
Unanisumbua mwanangu.
Lakini mamangu, mimi kila ulichokuwa unakifanya nilikuwa nakuona.
Mwanangu, uliniona?
Mateso ambayo ulikuwa unapitia mamangu, mimi nilikuwa nakuona mama.
Nimehangaika mwanangu, huku na huku.
Pole sana mama. Pole sana mama.
Asante mwanangu. Mganga Kisimbe, asante. Nakushukuru sana. Umenisaidia kwa kuniletea mwanangu.
Nilikuahidi mama nitakuletea mwanao akiwa hai, na leo nimekuletea mwanao.
Asante.
Sio kwa uwezo wangu peke yangu, tumesaidiana na waganga wenzangu kulifanikisha hili.
Dadangu, mimi sina cha kukulipa. Hata nikafanya nini bado sintolipa wewe mama. Ulikuwa unapambana na mamangu na kunipambania mimi. Sielewi nini ambacho nifanye angalau. Sijui nitalipaje wema wako dadangu.
Odemba, usijali, hiyo ni moja ya kazi yangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu. Nilitakiwa nilifanya hili mapema sana ili kumsaidia mama alivyokuwa anapata tabu, ila nashukuru nimelifanikisha.
Mwanangu, karibu. Karibu ndani mwanangu.
Asante mama.
Mganga Kisimbe, karibu.
Yes, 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 yes. E bana, ni aje? Leo ndio siku ya mwisho, tumefunga kabisa kitu ambacho kinaitwa siku mbaya. Lakini nataka niwaletee habari nzuri nikiwa kama Odemba Film. Iko hivi, baada ya siku mbaya haimaanishi kwamba vigongo vitamu vimeisha. Kuna mzigo mpya. Mzigo mpya. E bana, huu unaitwa Mtakatifu. Kwa nini mpaka tumeita Mtakatifu? Kuna vyuma humo vimejaa. Nini kipo? Utapenda zaidi ya siku mbaya. Nafikiri fansi wangu mnanijua, huwa sinaga vitu vibovu na ndio maana mko na mimi mpaka leo Wasa TV. E bana, leo tumefikia mwisho wa kazi yetu ambayo inaitwa Siku Mbaya. Lakini kuna kitu pia nataka nikueleze wewe mtazamaji wangu, kipenzi changu, shabiki yangu, tajiri yangu, mabosi zangu, mmepoa, mmepoa, yani mmepoa ile mbaya. Iko hivi. Wakati tunaendelea na hiyo Mtakatifu, kazi mpya, series mpya, tusisahau kitu kimoja. Kuna watu huwa wananipigia simu nyingi sana, Odemba tunataka kujiunga nini na nini. E bwana, kuna namba zinakuwepo hapo, chukua namba nipigie, tutakupa utaratibu wetu kwamba ni namna gani unaweza kujiunga na kikundi chetu ambacho kinaitwa Odemba Film. Lakini ndani ya Odemba Film nafikiri mnaona vitu vyetu vikubwa tunavyovifanya. Tunakutana na nafsi tatu, Hosea alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Odemba, alafu kuna nafsi ya tatu ambaye ndio msumbufu, lakini leo amedhibitiwa. Wapi ameenda? My God, aiti amekufa. Iko hivi, tukutane kwenye Mtakatifu. Mtakatifu. Lakini kuna mtu mmoja, ngoja nimlete. E bwana, njoo. Mnamjua huyu? Mnamjua?
Ndio kale kababu ambako kametusumbua sana, lakini kamesaidia wanadamu kutupa nguvu. Eh bwana, lakini huyu mnayemuona hapa, siku asipoenda shule, ndugu zangu, mjue kabisa ameshikishwa maiki. Huyu ndio sound man wetu toka siri zimeanza mpaka sasa. Huyu mnayemuona. Wazazi, waacheni watoto wafanye kazi ya sanaa, yaani wakuzeni vipaji vya watoto, maana sio uhuni. Wengi mnasema uhuni sijui nini. Huyu mnayemuona hapa sio muhuni. Sanaa inamlisha, sanaa inamsomesha, lakini sanaa ina mengi ya kusema. Sema hi.
Hai.
Yeah, Allah. Kuna mtu mbadi ambaye anasababisha mimi naruka pyu, mara napotea, mara niko hivi, mara tunamuona Malkia Ekela. Eh bwana, anaita JJ. Eh bwana, mwamba kabisa. Huyu ndio mtu wa ma effect. Yaani mkiona male ma effect man imepotea, mara nafsi zimegawanyika zimekuwa tatu, ni huyu bwana.
Bana, mambo vipi? Mimi ndo editor wa Siku Mbaya na nawashukuru sana kwa ajili ya kwa kuwa pamoja.
Pamoja. Hajui kujieleza jamani. Huyu anajua tu titi kwenye kompyuta, kujieleza hajui, atuachie sisi wakina Odemba, wakina Hosea nafsi tatu ya kuzimu.
Naitwa Dr. Jogama au Editor Jogama.
Jogama mtu mbadi, mtu wa ma effect. Yaani ba anaweza akakutoa hapa akakupeleka Marekani. Mnajua ile tena. Yes, hivyo. Eh bana, shabiki zangu wanakupenda sana, unawafanyia kitu kizuri. Wanategemea mazuri sana wapi ujue? Kwenye Mtakatifu.
Sabu.
Lakini baada ya Mtakatifu tuna kigongo kingine zaidi ya Siku Mbaya tena. Ah, oh, tuna vitu aliacheni. Namba inapita chini, tuwasiliane.